Fresh inakuaje mzee baba?
Uko poa kabisa eh?
Kama kawa.
Karibu kwenye ofisi za Ayo TV.
Ah, nzuri sasa shakaribia. Ah, idea jina Mr. Kesho halikuwa nimeliandaa, ila ilikuwa kutokana na kazi zangu mtaani kwetu. Unajua street ile mmekaa mnapeana moyo. Ba unaimba sana mbona utoki? Bana kesho wanangu msikonde. Kwa zile kesho zilivyozidi wana wakabatiza. Bana utakuwa unaitwa Kesho sasa. Nikaongeza Mr ikawa Kesho. Yeah, ndo mwanzo wa jina au chimbuko wa jina Mr. Kesho. Halisi naitwa Salum Saidi Mchelo. Mziki kusema ilikuwaje, cha kwanza ilikuwa nashuhudia watu wengi wanaumia au nilikuwa naumizwa pindi mdogo. Ndugu mimi nililelewa katika familia ambayo baba na mama waliachana tangu nikiwa mdogo sana. So nilikuwa naumizwa sana vitu ambavyo nilikuwa nafanyiwa na ndugu zangu, shangazi, nani. Kwa nikawa sina ule uchungu pa kuutoa, yani nitautema wapi, wapi nitaenda kufanya. Ingekuwa sehemu nitapiga kelele ili uchungu wote uniishe. So nikaja kugundua mziki ndo njia pekee ya kuweza kuwasilisha hasira zangu au kutoa kilichopo ndani ya moyo wangu. Ndo nikawa napenda, nikawa yani nyimbo ya fulani, sijui nini, nikawa naimba ile ya huzuni ya nani. End of the time mradi tu nitoe kile kilichopo ndani ya moyo wangu. So nikafanikiwa kuingia kwenye mziki kwa staili hiyo. Yeah, ila serious kabisa kuingia kwenye mziki wa biashara kabisa nimeanza mwaka 2010. Kusema kweli sikutarajia mapokezi niliyoyapata katika wimbo wangu, kwa sababu nakumbuka mara kwanza kabisa tunachagua wimbo utoke, sikuwa naupenda. Ni wimbo ambao niliimba, yani nilienda studio kurekodi nyimbo, tuseme sasa project za Mr. Kesho zitoke. Tukarekodi single category karibuni 7 tuseme. Nyimbo 7 katika kuchagua chagua ikaja ikadondoka hii. Yani ndio nyimbo ambayo haina kura yoyote katika kutoka. Mpaka siku inatoka nasema sijui, tuachie wa Tanzania. Nilikuwa wimbo sio wimbo ambao nautarajia ufike pakubwa, lakini nikashangaa nimetoa audio ikawa yani kila mtu Mr. Kesho hii hivi hivi, napokea simu nyingi. Ikaja nikatoa video yangu ambayo nilishutia Nairobi. Kutoa video leo nimeachia Tanzania, kesho MTV Trace wanapiga. Yani nilijisikia faraja sana kwa sababu ni wimbo wangu wa kwanza ile rasmi katika mziki, lakini umekuwa na mapokezi mazuri ndani na nje. Nina management Dropouts Entertainment ambao tuko wasanii wawili, mimi na Lina Sanga, ambao ni record label tuseme ni mpya, lakini tumejipanga fresh sana. Bongo Star Search niliwahi 2011. Sikupita hata kwenye mchujo wa kwanza. Ni kitu ambacho kilinipa hasira na kunifundisha kwamba hata mtu akitokea kwambia hujui, huwezi kufanya chochote, ila amini, amini wewe ni mshindi, amini wewe unaweza ukawa zaidi ya yule ambaye amekwambia au ukashangaza yule aliyokuambia mwisho wa siku. Niliambiwa tu stop, nenda. So unajua jamaa wanavyozingua. Kiukweli nilijisikia vibaya, nilichomwa na jua muda mrefu. Mwisho wa siku nikaenda nikaimba kidogo, nikaambiwa rudi. Kaongeza hasira, nikarudi kuanza mazoezi tena upya. By the way wamenijenga pia. Siongei uongo. Wimbo niloenda nao ulikuwa ni wimbo rahisi sana. Yaani ni wimbo rahisi kwa majaji, kwa sababu pia ni wimbo wa zamani kidogo. Ni wimbo wa Banana Zorro, ulikuwa unaitwa Mama. Hata mtoto mdogo anaweza kuimba. Ila mimi nilikuwa nimejipanga kuimba vizuri. Yaani nilikuwa ninautegemea na uamini. Mimi nilikuwa naona ni wimbo mzuri kwa sababu Banana si msanii mbaya. Hajawahi kutokea ukata tamaa. Sijai kukata tamaa. Ila niliongeza tu nguvu kwa sababu hamna kitu kizuri kama kujifunza kutokana na makosa. So niliamini kosa langu litaijenga kesho. So Nikapigana kwa ajili ya kesho yangu iwe nzuri. Hatimaye nikakutana na management ya Dropouts na kuniweka nilipo sasa hivi. Nina plani hiyo, lakini sio leo kwa sababu pia unajua wale ni watu wa muda mrefu pia kwenye mziki na wana heshima kubwa sana katika mziki wetu kwa sababu wana mchango. Sio rahisi tu kukutana na Master J, brother nini nini. Inabidi kweli kuwe na kitu ambacho kinawakutanisha, ila na imani muda ukifika nitakutana nao na tutaongea na nitawakumbusha, na wakipitia vizuri na ni mafaili yao watanikuta.
Okay.
Yeah. Bwana, siku zote katika maisha ukiwa haumsikilizi mtu au haukubali kushauriwa, hauwezi kufika sehemu yoyote. Kitu ambacho nilikiona kwa Bongo Star Search si kibaya, na shauri wangekuwa wanampa muda mtu wa kumsikiliza. Nilitazama Tusker Project Fame. Judge walikuwa wanakusikiliza, unapewa nafasi. Wakiona huyu jamaa anajua kuimba ila wimbo huu hayuko comfortable nao, sasa wanatafuta nafasi nyingine ya kukuweka. Hebu imba wimbo mwingine, yani wanakupa chaguo lingine tena. Wao hawana hiyo. Umeanza hata mistari miwili huna. Japokuwa msanii mzuri unamjua kwa neno la kwanza, lakini wangekuwa wanatoa nafasi. Sometimes ni uoga. Mashindano makubwa ya nje, ukifika msanii unaambiwa relax, imba. Unatolewa hofu. Sisi ni watu wa kawaida, unamweka mtu katika mazingira ambayo yanamjenga pia kisaikolojia. So wangekuwa wanajitahidi kusikiliza watu na kusikiza ushauri wa watu ambao wanatazama, maana wao ni watendaji, watu ambao wako nje wanatazama kile kipindi. Wangesikiza ushauri wao, bana nyinyi hapa na hapo, kwa sababu kutazama ule ukweli kabisa, wasanii wanaofanya vizuri wengi hawajatokea kwenye mashindano. Yeah, kwa Tanzania, kwa nje kidogo huko tofauti, hawajatokea kwenye mashindano kwa sababu mashindano yetu ya Afrika Mashariki au ya Afrika tuseme, baadhi wanakuwa wanaangaliana wao. Yaani wewe sasa Edwin, mimi nataka nikufanye ushinde. I hope watafanya vizuri siku za mbeleni. Mungu awajalie waendelee kunyanyua watu walioko chini. Barnaba nishafanya naye nini nini. Sijapanga appointment ila Shilole. Shilole rafiki yangu sana. Ila nilishaiki kumtafuta. Hichi kitu yeye mwenyewe sijawahi kumwambia. Nishawahi kumtafuta na message zake kabisa nazo hadi leo. Bana tufanye hichi, nikamtumia wimbo. Shilole hakujibu chochote.
Acha.
Akajibu chochote, nikampigia sawa sawa nitaangalia. Hajaangalia. Nikakutana na Barnaba. Barnaba huo wimbo ambao Shilole hajaingiza. Kabisa mwanzo niliwaza aingize Shilole. Bahati nzuri Barnaba alivyosikia akasema, ndugu yangu, hii kitu tunaweza tukafanya. Tukaenda studio, tukafanikiwa kufanya na upo ndani. Muda wote unaweza ukatoka.
Okay.
Ila Lina, kwa sababu niko kwenye management moja naye pia tuna kazi tumefanya. Na pia nimekuwa mmoja kati ya watu ambao wanaandika nyimbo za wasanii wakubwa, naweza kusema kwa muda mrefu pia, alafu sijawahi kutokeza. Ujue Tanzania kuna kitu kimoja, unaweza ukatoka ukasimama ukasema mimi bwana fulani, babu, unatembelea majina ya watu. Kwa ili mtu, mimi niliacha kwanza mtu ajue na kitu gani, alafu baadaye hata akija akiambiwa yule kafanya hichi, hawezi kunibishia. Hizo siwezi kuzitaja.
Tutajie tu, tutajie.
Siwezi kuzitaja, huenda wako tayari. Unajua maana ya kuandika nyimbo, kuna watu, mtu unaweza ukaambia umeandika wimbo wake. Kuna mwingine anaona nikimtaja Mr Kesho, yeye ni nani? Ushaona? Yaani ataona kama wimbo wake hauwezi kuwa mkubwa, ila akimtaja fulani ambaye yumo ndani, ataona fulani ndo kafanya. Yaani anamrespect, lakini tukumbuke kwamba Kila mtu, ndio maana nikisema usipokubali kushauriwa hauwezi kufika unapotaka. Kila mtu ana mchango katika maisha ya mtu. Yaani wewe umekutana na jamaa huyu, umekutana na Bwana Millard, ana mchango. Hata umekutana na mtu ukamuuliza njia, ana mchango katika maisha yako. So mimi naamini wao wenyewe one day utakuja kusikia, utaongea. Sina haja ya kuongea kabisa, ila utafika muda sio mrefu tu utaona hichi kile kile. Kuna vitu vikubwa vingi sana nimefanya.